Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hello guys, ni aje? Natumaini mpo poa kabisa. Mimi niko poa kabisa na ndugu yangu hapa kama mnavyomwona kapoa yani naye au uko poje uko poa?
Niko good kabisa.
Uko good. Mimi naona umeshiba mwanangu.
Si ndio uhakika?
Sio. Yeah. Mimi naendelea kuwakumbusha wale wanangu wa kubeti wale kupitia PMBet wanakuambia kwamba magari yanatoka kila baada ya siku 5. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi utakavyoendelea kubashiri mara kwa mara ili uweze kujishindia gari au kuweza kujishindia mikwanja ya kutosha. Hapa ndugu yangu bwana nipo na tajiri. Bwana na sasa hivi kuna kangozi fulani wanawake tena kiita kimeglow hivi. Hongera bwana.
Sana, shukran sana.
By the way, ni mtu ambaye mimi nakufuatilia muda mrefu. Kazi zako ni nzuri. Maana kazi nzuri ni ile kazi ambayo haichuji. Yaani unasikiliza mziki ambao unaishi. Unajua wasanii wengi baadhi wanaimba lakini mziki wao unaishi. Hebu kiufupi tu tupe ile storia fupi tu ile Moto Hauzimi ile. Yaani ni ulitenda kweli au ilikuwa tu ni nyimbo tu imetoka ukaona upite nayo?
Hauzimi ni historia ya kweli ya mahusiano yangu ambayo yalipita huko kabla. Lakini pia tumechanganya na stori za marafiki na stori ambazo zingine tunaona kwenye movies unajua?
Watu wanakutana nayo.
Ehe, ndo ambacho ndo kimetokea sasa kwenye Hauzimi, lakini ni story ambayo inaonyesha ya mapenzi ambayo inaonyesha unampenda mtu lakini yeye anakuwa ana mambo yake mengine.
Mambo yake ya pembeni pembeni.
Anafanya mambo yake mengine, so alafu pia kipindi ambacho wewe unamuacha bado unampenda, alafu kipindi ambacho yeye haeleweki, kipindi ambacho yeye haeleweki, wewe hapo ndo ulikuwa unamuhitaji zaidi sasa, ndo maana pia Moto Hauzimi.
Anakuhitaji au haeleweki? Okay.
Yeah, sure.
Okay. Mi nimeipenda hiyo. Jamani, tuko na Benson hapa eh. Mi nimependa kwanza kodi yake, kodi fulani hivi black black. Kaka niige hivi.
Ndio, tumemechisha fulani.
Sasa mimi kipindi fulani ulikuwa umekuja wa moto sana kipindi kile cha THT hapa katikati. Sema ile nyimbo ikaenda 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 ikaenda, afu baadaye kama ukawa umepotea hivi. Shida ilikuwa nini? Kipato, familia, mapenzi au michezo ile ya binadamu? Maana nasikia za chini chini huku pengine michezo ilikuwa mingi, japo wanasema sio kila mtu anaamini ushirikina, japo yasemekanayo yapo. Ule ukimya wako ulikuwa shida ni nini hasa?
Kiukweli ni mambo mengi, lakini haswa ni changamoto za mziki wetu na pia changamoto tu za kimaisha, lakini hayo mambo mengine yatakuwa tuseme ya ziada sana, lakini changamoto
Kama yapi hayo? Maana unajua kuna kipindi fulani tulikuwa tumekumisi bwana.
nyingi za maisha na mziki, lakini mambo mengine hapana. Pia nilifanikiwa kufungua bendi yangu inaitwa Stars Band. Pia nilikuwa nimejikita sana kwenye swala hilo huko mikoani, si unajua. So nafikiri pia ndio kitu ambacho kilikuwa kimenifanya nikawa nimebase sana kwenye swala la band, nikawa
Kuliko huku kuingia studio huku kutoachia album.
ya kabisa, kuliko kufanya promotion. Nilikuwa naachia ngoma, niliachia pia na EP.
Okay.
Lakini pia nafikiri swala la bendi ndio lilikuwa limeniweka busy zaidi.
Priority.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Okay.
Lakini sasa hivi tumerudi kote kote tuna fit.
Kote kote tuna fiti. Hapo kwenye kote kote tuna fiti. Sasa hivi tunaona una management.
Yeah, niko na manager lakini sijapata tuseme management kwamba labda nina bosi au anatoa mpunga, hapana.
Yeah. Unataka kuniambia Sotibega pale atoe mpunga.
Hapana, mimi ndo bosi mwenyewe. Stibega tuliachana muda mrefu sana.
Okay.
Yeah, mkataba wetu ulikuwa umefika kikomo muda mrefu, yeah.
Maisha. Changamoto ilikuwa ni nini? Makubaliano baina ya nyinyi wawili kwa mkasema okay, mimi sasa hivi nataka niendelee mwenyewe na game, nipeleke mziki wangu, au yeye mwenyewe tu aliamua kusitisha mkataba?
Nafikiri ni yeye mwenyewe nafikiri alikuwa anataka kubadilisha biashara nyingine, afanye kitu kingine tofauti na mziki. So kwanza niseme tu shukrani sana kwake kwa namna ambavyo alinipigisha hatua kubwa sana kiukweli kwenye mziki wangu. So shout out to him.
Shout out to him. Bwana, kikawaida tushazoea kwamba kuna wasanii wengine unakuta since zile kama tunavyosema kwenye mahusiano kwenye couples, hata huku kwa wanaume labda tuseme labda akina nani, labda tuseme hao waliokuwa wanaimba wa kikundi ya Mafia nini ya The Mafia.
The Mafia, yeah.
Yeah. Zamani kidogo wakati mpo THT tulikuwa ukaribu wenu na Jaymelody ulikuwa karibu sana.
Baadaye katikati kama umepinduka hivi. Za ndani ndani wakasema labda nyewe wawili labda mmegombana nini, mambo ya hapa na pale kwenye music. Unajua hii game kila mtu ana ile expectations zake au kila mtu ana ile ufikiriaji wake. Ni kweli ilitokea kipindi mkakwazana, mkapeana space, hivi mmerudi, maana nimeona kwenye posti zako yupo naye ana support muziki wako, au ilikuwa tu ni ile kwamba kila mtu aendelee na habari zake mwenyewe?
Mi nafikiri kitu ambacho kilituweka mbali nafikiri ni namna ambavyo tulikuwa hatufanyi kazi pamoja tena kama ambavyo tulikuwa tunafanya kazi Mwanzoni.
Mwanzoni? Ruge alivyokuwa anaipush yani.
Nafikiri sasa ule ukaribu kupungua ndo namna ambavyo vile ambavyo mlikuwa hamtuoni tuko pamoja, lakini mi nafikiri sijawahi kuwa na tofauti na Jay.
Jaymelody hamjawahi kugombana ya kweli au ni binadamu tu?
Sidhani kama nishawahi kuwa na tofauti na Melody. Hapana, hapana, hapana.
Jay Melody ni mtu aina gani? Unaweza ukamzungumziaje kwa ufupi tu, mtu ambaye mlikuwa wote katika ukuaji wenu wa kimuziki?
Kiukweli ni mtu ambaye ni fighter, ni mtu ambaye anapambania vitu vyake, ni mtu ambaye ana ndoto kubwa, ni mtu ambaye yupo serious kwenye mambo yake kiukweli, yeah. So naweza kusema ni mtu poa, pia ni mtu ambaye pia anatamani na wewe ufike au usogee sehemu ambayo yeah, amesogea pia.
Sehemu fulani yeye amefikia.
Ndio maana unaona ameweza kuwasupport pia watu wengi pia tuseme kabla yangu ambavyo labda hata ananisupport sasa hivi. Yeah, sure. Yeah, sure.
Jaymelody pia tumemwona amefanya kazi na wasanii mbalimbali wakubwa kama kina Diamondplatnumz na wengine wengine. Unaona eh? Pengine labda na wewe tutegemee labda kesho na kesho kutwa tutakuwa labda na Diamondplatnumz au tutakuwa na Juma Jux, kina Jinako, pengine unaweza labda ukajimix tukakuona nao, au pengine ushawahi labda ku approach, labda approach zao zikawa hawajakutilia maanani.
Kiukweli nafikiri sasa mimi pia niko kwenye kipindi cha kufanya collab kwa sababu pia ngoma zangu nyingi nimetoa single.
Yes.
Nafikiri sikuwa nimefanya huo mchakato, lakini kusema kwamba labda kuna mtu hakuwahi kunitilia maanani labda nimewahi kuomba collab, hapana.
Je, kuomba collab.
Tutarajie tu ngoma nyingi pia ambazo zitakuwa za collab hapa mbeleni.
Pengine ni msanii gani mkubwa labda ungetamani labda kesho na kesho kutwa uwe naye studio itengenezwe ngoma kali?
Kiukweli natamani sana watu wasanii wengi.
Nataka wawili. Wawili tu, wawili usitaka wengi wakubwa yani wale, yani hawa mimi nikifanya nao hawa najiona sehemu fulani kwa muda huu mfupi ambao nilokaa kimya.
Kiukweli natamani kufanya kazi na BN, natamani kufanya kazi na Jaymelody, natamani kufanya kazi Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize.
No, okay, Ah, uniongezea okay. Yeah.
Ni watu ambao pia na wish kufanya nao kazi. Yeah, kabisa kabisa.
Okay. Kuna msanii mmoja anaitwa Vanillah Music. Sasa hivi yuko kwenye lebo ya King Kiba kasikosei. Ni mtu ambaye yupo kwenye lebo lakini yeye mwenyewe anajipush kwenye mziki wake na imekuwa kama ni upcoming fulani ambaye amekuja wa moto sana. Pengine labda wewe ukijieka na Vanillah hapa, Vanillah Music na wewe nani mkali zaidi yani kati yenu nyinyi wawili?
Kwanza nikuambie tu mimi ni shabiki yake Vanillah sana.
Sawa, ni shabiki yake.
Kiukweli napenda sana mziki wake na yeye ni shabiki yangu sana.
Okay.
Umeona, kwa hiyo naweza kusema tumejikuta kwamba yeye amekuwa shabiki yangu na mimi nimekuwa shabiki yake. So kwa hiyo naweza kusema mimi napenda sana kazi zake na napenda sana mziki wake. Kuhusu nani mkali zaidi, hilo swali labda wewe hapo utakuwa unajibu.
Sasa unajua Vanillah ana sauti kama ile, kuna muda anakuja kuja kwako kwenye ule upepo upepo, ndio maana nikasema wewe kwa haraka haraka ni wewe au ni yeye yani?
Kiukweli mimi naweza kusema tu Vanillah ni msanii mkali. Mimi ni msanii mkali, kwa hiyo sisi wote ni wakali.
Nyinyi wote ni wakali. Wewe unaweza ukampa Nandy asilimia ngapi na Zuchu unaweza ukampa asilimia ngapi?
Kiukweli wote ni wasanii wazuri, wote ni wasanii wakali, na pia kila mtu ana aina yake ya uwasilishaji au uimbaji.
Uimbaji.
Kwa hiyo naweza kusema wote ni wakali kwa kila mtu kwa sehemu yake.
Lakini kuna mmoja lazima unajua, huyu akikaga kwenye performance anatoboa.
Ndio maana narudi tu pale pale kiukweli.
Niambie tu ukweli. Niambie tu ukweli.
Wote ni wakali, kila mtu anafanya vizuri kwa sehemu yake.
Kwa sehemu yake. Lakini kuna mmoja pale.
Kiukweli hapo kwenye mmoja
Kwa hiyo ukiambiwa, okay basi kwa haraka yako ukiambiwa bwana mimi na wasanii wangu wawili, chagua mmoja, mimi nataka uimbe naye nyimbo.
Kati ya Zuchu na Nandy.
Tuingie naye studio eh. Nani tuingie naye studio hapa, Nandy au Zuchu?
Wote ni wakali kiukweli, alafu pia
Ah, sasa nataka mmoja sasa. Unajua kwa sababu nakwambia hivyo. Ah, wewe una toni yako.
ndio.
Unajiona kabisa mimi hapa nikiingia studio na mtu fulani naweza nikafit naye. Ila hapa kama inaweza ikawa changamoto. Ndio maana nimekuuliza ikatokea nafasi.
Sasa ukiongelea kwenye swala la toni au kwenye swala la kolabo pia lazima uwe na mtu ambaye mna match.
Na chemistry.
Kwa mimi nikisikiliza nyimbo za Nandy na Zuchu, mimi nafikiri nikifanya na Nandy nafikiri inaweza kuwa na chemistry nzuri zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah, tofauti na nikifanya labda na Zuchu, japokuwa pia na yeye ni mkali na pia bado tunaweza tukafanya kolabo nzuri.
Sijai kukuona una mtoto pengine, una familia labda iko nyuma. Sijai kuona kwenye mtandao wako ukiweka kuhusiana na familia yako, yani kwamba mke, mtoto, pengine una familia au hauna, au kijana bado tunajitafuta hela.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimebarikiwa mtoto wa kiume.
Oh, wa kike wa kiume? Wa kiume.
Yeah, sure.
Mama yupo pamoja au ndio ile?
Hapana, mama yake hayupo hapa TZ.
Haya.
Yeah.
Wa nje nje.
Si ndio?
Mzungu au Kenya? Maana siku hizi wasanii wengi mnakimbilia nje ya mipaka. Yaani huku Tanzania mtugusi kabisa. Sijui wadada sisi tuna shida gani hapa Bongo eh?
Hapana, ni mbongo tu, sema anaishi nje.
Beni.
Ndio.
Niambie, nipe kodi.
Uhakika.
Mmoja najitafuta.
Si ndio, ni mbongo tu.
Mbongo lakini anaishi nje. Sasa inakuwaje hapa katikati? Bado mahusiano yapo au ndo
Hapana, hatuna mahusiano, tunalea mtoto tu.
changamoto ni nini sasa jamani?
Changamoto si ndio hivyo, maisha na muziki. Yes.
Mama kama hajaelewa.
Nafikiri tu mambo tu ya ujana, kwa sababu pia ni muda mrefu sasa.
Hebu nipe siri ya ile nyimbo, kwa nini uliitoa? Pengine labda hiyo situation ishia kukuta kwamba ulikuwa na mahusiano fulani afu demu akataka tu muwe washikaji tu hivyo kama hiyo friends for benefit, au ni nyimbo tu ambayo uli feel like ukaandika ukaamua kuitoa?
Masela ni ngoma ambayo inaongelea mahusiano ambayo wewe unampenda mtu lakini yeye anakuwa anampenda mtu mwingine, lakini yeye akiwa na shida yake. Kwa mfano kwenye ngoma pale kuna sehemu, kuna mstari unasema hivi, anataka ushikaji lakini tusishikane. Unajua hizo, so yani vitu vyake, yeye vitu vyake yeye anataka, lakini vya kwako ukitaka yeye hataki.
Hataki kushikashika.
So main point ya Masela ni kuongelea kwamba mahusiano ambayo wewe unakuwa unawekwa kwa sababu ya kutatua tu changamoto fulani. Baada ya changamoto zikiisha, sio hamna mahusiano.
Ishia kutokea hiyo. Sawa, ishia kutokea station.
Ilishai kutokea zamani.
Ulikuwa friend for benefit.
Uhakika.
Kwa mtu akiwa na vile vipenge vyake, da, mimi mshikaji kaniumiza, ngoja nikimbie kwa Benson kidogo akanishauri.
Akaniliwaze.
Kaniliwaza afu mtoto kama unamshike bwana.
Wakisharudiana,
Na wewe hapo bwana, hapo kipindi cha nyuma bwana, ilisemekana dada yetu Rose Ndauka mlikuwepo pamoja. Bado ule ukaribu upo, labda kusalimiana, maana sasa hivi kashakuwa mke wa mtu tena. Ukaribu ule kama wa zamani upo, labda kujuliana tu hali au mnakumbushiana kidogo labda Benson upo duniani? Nipo bwana, mimi nimemeana naye.
Yaani tunakumbushiana nini?
Asi naye anafanya mziki, yani mnakumbushia. Nimeiona hiyo maana naye katoa epic hapo katikati hapo. Albamu yake na imefanya poa sana, anapambana, yani ni mama ambaye mpambanaji. Maana sasa siwezi kumweka kwenye ubinti. Wewe kwa upande wako Rose Ndauka sasa hivi vipi? Anakutafuta, mnaongea fresh kama ile zamani au baada ya kuingia kwenye ndoa like upepo umekata yani? Kama ni wanasemaje, kama ni switch ile haiwaki taa yani, papa haiwaki, imegoma kabisa.
Rose Ndauka bado tuko karibu. Ni mtu wangu ambaye karibu, ambaye ananisupport tangu zamani na sasa hivi pia anasupport pia kazi zangu na mimi nasupport pia kazi zake. Naweza kusema ni moja kati ya familia yangu.
Okay, ambao wana support muziki.
Ana support kazi zangu ya yeye na mume wake pia. Ya kabisa.
Oh, really? Na mume wake alikuwa anajua kwamba you guys mlikuwa mna mahusiano hapo nyuma?
So hapana, hatukuwahi kuwa na mahusiano. Unajua watu wanaweza kuongea vitu vingi kama wanaweza kukuona wewe uko na ukaribu sana na mtu fulani, lakini mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya Rose Ndauka kabisa. Ni mtu ambaye namheshimu sana na ni mtu ambaye amenisupport sana kwenye mziki wangu. Yeah, sure, naweza kusema hivyo.
Okay, tumalize na hii hapa. By the way, umeachia ngoma nyingi sana na tunategemea makubwa kutoka kwako, kwa sababu kama ulivyosema mimi sasa hivi nimerudi, lakini umeniambia kwamba hauna management. Je, ikitokea baba mtu akitaka kuweka mzigo bado still nafasi ipo au nafasi haitaki kabisa? Ni wewe wanaita nini nini, jeshi la mtu mmoja?
Hapana, mimi kiukweli nahitaji boss, nahitaji mwekezaji.
Mwekezaji akipatikana na imani mambo yatakwenda kwa spidi zaidi ya inavyokwenda sasa hivi.
Kwa haraka haraka hapa Beni ukaambiwa chagua pesa au mapenzi, utachagua nini?
Pesa kwa herufi kubwa.
Kwa nini pesa? Kwa nini sio mapenzi?
Nafikiri pesa inaweza kutengeneza vitu vingi. Pesa inaweza kukupa pia mapenzi. Mapenzi kabisa unapata kabisa ukiwa na pesa, mapenzi mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema pesa ni kila kitu. Yaani siwezi kupepesa macho yani mara mbili. Mimi nachagua pesa.
Nachagua pesa. Kwa nini
Pesa inaweza kukupa mapenzi lakini sio upendo.
So upendo.
Kuna tofauti hapo.
Sasa hapo inakuwaje?
Upendo ni ule ambao unapata kwa mtu ambaye yeye anaweza kukupenda ukiwa na pesa au hauna pesa. Lakini mapenzi unaweza kupata ukiwa na pesa.
Yeah, by the way, ni PMTV2 kwa exclusive nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Hakikisha tu umesubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili pale tu tunapoachia interviews kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuona. Nilikuwa na Benson hapa, tumepiga story nyingi nyingi. Kikubwa tu endelea kutufuatilia hapa hapa, usisahau kulike, kushare na kucomment. Tulikuwa nami Zuchilk. Bye bye, see you next time.